Karibu sana Mjomba Nambende 89.5 Mashujaa FM.
Asante kabisa, nashukuru kwa hilo.
Mjomba, unajisikia baridi?
Hapana, najisikia raha tu, najisikia raha hapa, burudani kabisa, wala hakuna baridi.
Ah. Eh. Ah.
Ndani ya koti kama baridi ipite wapi? Hakuna baridi. Hakuna baridi.
Mjomba umevaa bonge la nini hiyo cheni?
Cheni
Eh.
Kuchukua siku moja moja, yaani na sisi tumo vile vile. So wao tu peke yao, hata sio Makonde huku tunaweza kuvaa mawe kama haya.
Ah. We.
linaitwa jiwe, mpata jina jiwe.
Jiwe la
Ili jiwe.
thamani yake ngapi hiyo mjomba?
Ah, nitapata ulinzi.
Eh, ulinzi.
Hapo.
Maana hapa nataka itembee mwendo wa dola, yaani ndio linalokuja hilo.
Steve, andaa ulinzi huko.
Yaani yale yale dola ndio inataka iseme hapa.
Steve, andaa ulinzi huko. Mjomba Nambende anauliza atapata ulinzi, manake amevaa mawe hadi mikononi huko mjomba.
Yaani fresh
Huku na huku ana mawe.
Nayo mawe haya.
Mawe. Wewe uogopi?
haya mawe.
Wa Makonde sisi watu hatari sana.
Tumo
Eh?
Ila pana cheza Makonde.
kabisa.
We.
Hatuko nyuma siku hizi. Tumelala hata sasa tumeshaamka.
Mm.
Na wenyewe wanasema usimamisha leo lala, utalala wewe.
Mm.
Lala, afu leo tuamsha anachokiona ndo amelala.
Mm.
Ameshalala sasa.
Haya bwana mjomba, karibu sana 89.5 Mashujaa FM. Tuambie safari yako imekuwaje mpaka kufikia hapa, mambo yakoje? Jitambulishe ili msikilizaji aweze kufahamu ubini wako, maana mimi nakujua tu Mjomba Nambende.
Ndio.
Sijajua jina halisi ambalo lipo kwenye vyeti vile na kwenye namba zile za NIDA pia.
Sawa sawa. Mimi katika vyeti ambavyo wazee wangu walikaa chini wakaamua kuniita jina bila kunishirikisha, naitwa Salum Ahmad bin Hamis Nambende.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwenye namba za NIDA basi kuna Salum Ahmad Hamisi Nambende.
Mm.
Ila watu wakaniongeza jina lingine la Mjomba.
Lipi? Ah.
Kwa hiyo naitwa Mjomba Nambende.
Okay.
Ila Salum Nambende wameliweka pembeni kwanza. Wao wenyewe sio mimi.
Mm. Kwa nini wakakuita mjomba?
Mimi ni mjomba kwa sababu vitu vingi ninavyofanya ninavyohusika wa mjomba.
Mm.
Nikija kwenye filamu za kawaida za serious nacheza kama mjomba.
Ah.
Kwa hiyo hata huku kwenye comedy watu wanasema wewe tukupe ile la mjomba.
Mm. Oh.
Tukaunganisha hapa Mjomba Nambende.
Okay, bwana Salumu akaliacha.
Wakaliacha pembeni.
Wakaliacha. Na kingine amesema kabisa wamempa jina bila kumshirikisha.
Hakunishirikisha mimi.
Yaani sasa hivyo watoto wakija tusubirie kwanza tunaweza tukapigwa.
Tuwashirikishe.
Hana lolote mjomba, yeye amewaita watoto wangapi majina bila hajawashirikisha.
Kwa hiyo kutokea Mtwara.
Okay.
Kutokea Mtwara.
Ndio.
Nikasema kwa hiyo nina hamu ya kwenda Lindi kwa ndugu zangu wa Mashujaa FM kwa sababu na muda mrefu tangia ile redio imezaliwa sijakanyaga.
Mm. Ndio. Miaka 10 sasa hivi ya.
Nikasema wasi kweli, ngoja niende.
Kwa hiyo ni mara yako ya kwanza toka ianze Mashujaa FM, ilimeanza mwaka 1000 tena jamani nyie.
Kabisa.
2015 mpaka sasa hivi 2025, tuna miaka 10. Tuko kwenye birthday pia.
Ongeleni sana.
Mm.
Ongeleni sana. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nikaongea ndugu zangu.
Asante. Mhm.
Nikapata changamoto mbili tatu, nikaongea ndugu zangu wa Lindi, maana mimi pia ni mtoto wa Lindi huku huku.
Ndio.
Maana yake tunapoongea na Veda, maana yake na Vanga iko Lindi.
Ah. Ah, we ni mtu wa kuvuka maji hapo.
Mimi navuka maji hapo.
Hapo kwa nani sasa kuvuka maji?
Pale pale bwana Ahmad Hamis Nambende, mwenyewe Nambende namtoka na Vanga. Ametoka na Vanga hapa.
Ah.
Hapa nao kina Bishi Nambende hapa na wengine wako Mnazi Mmoja.
Eh.
Kwa hiyo mimi kwangu.
Ah.
Amekuja nyumbani.
Kwa hata ili jiwe nilovaa ili nkabaji awe tayari kwa baadaye nkaba ni ndugu yetu.
Na ulinzi upo. Steve anafanya kazi yake.
Oi. Afya tena. Mjomba Nambende, sasa tuambie safari yako ya uigizaji.
Ni mzuri.
Mm.
Safari yangu ni nzuri, wala sio mbaya, ni mzuri kiasi chake na tunapambana.
Mhm. Mm. Ulianzia mwaka gani mpaka hapa ulipofikia, mambo yakoje? Ulianzia wapi kwanza, ilikuwa kuwaje hadi ukaanza kuigiza uchekeshaji? Mm.
Mimi nimeanzia kwetu Ndumbwe nilipozaliwa.
Mm.
Makimi kwangu Ndumbwe.
Mm.
Kwa hiyo ni muda mrefu, na kipindi hicho kabla hakujapambazuka ulikuwa dunia imevaa joho.
Ndio.
Dunia ilikuwa imevaa joho.
Mhm.
Ilikuwa tunavaa sisi tai.
Mhm.
Mimi hapa niko Mashujaa FM, tai liko kule stand kule linakuja.
Mm.
Kwa hiyo nikaanzia hapo.
Mungu wangu.
Nikaanzia hapo basi washauri wanakuja, bwana wewe una kitu, endelea kupambana.
Ehe. Mm. Mm.
Na hapa nilipo shipa aibu mimi wala sijui uko aina gani.
Ndio.
Siujui.
Mm.
Kwa hiyo harakati zangu zikaanzia hapo mpaka hatua iliyofika sasa hivi.
Wakakwambia utafika mbali mjomba Nambende.
Na ni kweli.
Shu na kitu.
Nashukuru.
Kuchekesha pia si mjomba anachekesha?
Mimi nafanya clip za kuchekesha ambazo dakika moja moja zipo mtandaoni.
Zipo kule mtandaoni.
Kuna maswali kwa nimeuliza pia mpaka leo majibu yake sijapata, lakini kupitia Mashujaa FM hapa 89.5 hii nitapata majibu kupitia swali hilo. Kwa hiyo zipo kule.
Oh, maswali gani tena mjomba?
Kuna swali niliuliza kwenye hiyo clip. Kwa mfano umeoa na mwanamke ulimuoa umemkuta na mtoto mdogo. Na baada ya kumuoa, baada ya siku kadhaa kupita, baba wa mtoto akatembea nyumbani kwako wewe kuja kumwangalia mwanawe. Na majira aliyokuja ni majira mabaya, yani ni usiku, hapaswi kurudi tena kwao, ni kipande kirefu.
Saa 3 au saa 4?
Kwanza hata saa 2 kuendelea, lakini alikotoka na hapo ndipo anapokuja hawezi kurudi tena kwao, sheti pale alale.
Ehe.
Na utambue kwamba hapo ulipo una kazi ya kulinda. Mashujaa FM hapo ndio mpata kazi ya ulinzi.
Wewe huyo sasa.
Wewe sasa.
Unaenda kulinda usiku alafu unamwacha.
Sasa je, swali langu linakuja. Je, utakwenda kulinda ukamwachia Chilambo Mpwachaka yule bwana au unafanya fanyaje?
Utamwachia nini hapo mjomba? Sijaelewa. Unamwachia Chilambo?
Chilambo Mpwachaka ukaenda kulinda, maana ni pagumu kumeza, au utafanyaje?
Chilambo pwachaka. Ipo kichwani.
Na mkeo ashakwambia huyu bwana hatarudi, ndio baki mtoto. Kwa hiyo swali langu mimi lilikuwa hivyo. Na mpaka majibu sijapata leo nyooka.
Chilambo Mpwechaka utaukiacha au utaondoka na Chilambo Mpwechaka afu umwache?
Cha. Cha kwa
Utamwachia Chilambo Mpwachaka. Nadhani unaelewa vizuri. Maana yule Chilambo Mpwachaka maana ni uhuru. Chilambo si kama mji.
Ndio.
Alafu Mpwachaka si uhuru. Kwa hiyo utamwachia mume aliyekuja uhuru, wewe ukaenda kulinda bila wazo lolote kwa sababu yuko nyuma kunaharibika.
Na falsafa ya Swahili waliozaa hawaachani. Lazima hilo lizingatie.
Kwa hiyo majibu nadhani yatapatikana kupitia hapa.
Nani kakwambia kama waachani wasala?
Watawasiliana tu.
Wanaachana.
Kwanza, kwa mimi
Nani alikwambia waachane?
majibu yangu ya haraka haraka.
Ya kwamba
Lazima kwanza niangalie hapa kuna ukaribu gani. Nikiona paeleweke baba, hiyo kazi hakuna hapo. Tutalala wote.
sasa utafanya nini?
Sende kazini.
Alafu kule kazini lazima uende, kibarua kitauta nyasi, na hapa nyumbani.
Matatizo.
Ehe.
Tamwacha Mungu.
Hapo.
Tamshe.
Ameshauliza swali lake hilo na majibu tayari ameshayapata. Mjomba, au tuchekeshe hata kidogo?
Sina cha kuchekesha ila bali na ujumbe ambaye kila baada ya siku aga natoa clip na kutoa ujumbe kama huo. Ambao taarifa hiyo yaani kwamba ujumbe leo nikuja kuyaona mwenyewe. Kwa sababu mimi nikitoa jambo waga na naliona nalifanya kazi afu nalitoa kwa jamii. Ingawa nitambea. Wakati kwenye gari Mbeya.
Wanakuita wewe mjomba.
Wanayeona afanya kayasema. Wakati kwenye gari tunakuja, katikati hapo kuna mwali ameingia. Mkanga yuko vizuri tu. Katika kuingia kwenye gari amevaa gauni inaitwa mkwatu wa kwapa.
Aya.
Mkwatu wa kwapa.
Mwali mkanga yanukuu maneno haya.
Mkanga ndio.
Sure.
Sasa hapo kabla ya kufika mbali, mkanga ndo nini mjomba?
Mkanga na mkanga.
Yaani mkanga ni umbo alilokuwa nalo mwanamke la kuchengedeka hapa katikati hapa.
Ehe. Ehe.
Namba 8 amekatika yani.
Juu akawa afu chini akashuka vitu fulani.
Ehe.
Upo.
Ule ndo mkanga.
Shu upo.
Nipo nimejaa.
Amekatika kati.
Sasa ameingia kwenye gari lakini amevaa gauni ya mkwatu wa kwapa. Kuna magauni yenu mnakata hivi. Alafu ile kwapa inapitia upepo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa mbaya zaidi amekuja kukaa kwenye eneo la lilokaa mimi kwenye siti yangu, akashika bomba juu.
Mama yangu.
Maajabu ya kwanza kuyaona ni kwapa inatoka machozi. Yaani kwapa inatoka machozi. Nikamgusa dada. Shida yuko juu.
Ulimwambia kabisa.
Yaani nilimnong'oneza sasa, aliinama sasa shida juu.
Ehe.
Mwenzio anasema mashakani. Akashusha mkono mpaka nafika Lindi hapa nikateremka.
Ehe.
Wa kwanza yeye kushuka, mimi wa pili.
Kwa hiyo hakushika tena bomba.
Akushika mpaka nafika Lindi hapa.
Ulimwambia shida iko?
Shida iko juu.
Kwa hapa inatani.
Yeye akajua baba juu kwenye ile boli kwamba juu.
Kwa hapa inasikitika.
Akashusha mkono. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hapa ilikuwa inali.
Kwa hiyo waga weka siku nawaambia hata vijana wenzangu unapotaka kusafiri kuna nguo zake za kusafiri nazo.
Ehe. Ndio.
Mimi kuvaa koti sio kutaka. Nilitamani nivae mpangula lakini nina shida, naogopa vipi mtu kuniambia.
Steve njoo, Steve njoo, Steve njoo. Steve njoo.
Kwa hiyo naambia kila siku jamani, Tunaposafiri tuvae nguo za kusafiria.
Ehe.
Shida na kila watu wengine. Sasa mimi waga sina subira. Ukinikanyaga nasema umenikanyaga. Siangalii umevamba una hela. Yaani siangalii kama una hela au umevamba. Mimi ukinikanyaga na bado umenikanyaga. Na hiyo kwa hapa ikiwa iko wazi maana hiyo kwa hapa mimi nanitia shida. Labda nikwambie. Ukitaka nichape.
Wewe
Ukitaka nichape, lakini labda nikwambie.
Nashu. Steve.
We.
Umeweka kwa hapa natoa machozi. Imeanza kusikitika ikaanza kutoa machozi.
Kwa ndio hiyo.
Ai.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.